Naam, baada ya Jason Derulo kuonekana mitandaoni siku ya juzi akiwa anafanya dance challenge ya wimbo wa Komasava, ni kwamba jana majira ya usiku baada ya Diamond kutangaza kwamba ataachia wimbo wa Komasava, amekuwa akizungumza hivyo almost kwa siku 3. Alitangaza kwamba video ya Komasava inakuja as soon as possible. Ni kwamba jana midnight majira ya saa 6 za usiku, kama alivyo promise wa Tanzania, ndicho hicho alichokideliver Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond bwana akaamua kuachia kweli ngoma hiyo ya Komasava, na kusema ule ukweli, hands down ni moja kati ya ngoma kali sana kwenye upande wa video, lakini pia nimependa the way ambavyo audio ilivyokuwa remastered, kwa sababu hii ni remix audio, kwa hiyo imetengenezwa upya, kwa sababu humu ndani tunaelewa kabisa kwamba kulikuwa kuna wasanii takriban wanne tayari, Jason Derulo anakuwa watano, na ikabidi waifanye remastering ya hii audio upya, then ili ipatikane nafasi ya Jason Derulo naye pia kuingiza sauti yake humo ndani. Na of course tumesikia the way ambavyo Jason Derulo alichokifanya ni very unique, amekuja na melody tofauti kabisa, swag zimekuwa top notch, ile Komasava the way ambavyo Jason Derulo alivyokuwa anaitaja ni balaa zito kweli, ameitaja Kimarekani haswa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Derulo ameingiza verse katika nyimbo ya Komasava, kwa hiyo ni remix. Diamond alivyosema kwamba ataachia video ya Komasava, watu walijua kwamba ni ile original vision ya wimbo huo wa Komasava ndio itakayotoka, lakini at the end of the day mambo yamekuwa tofauti kabisa. Ni kwamba Diamond ameamua kutengeneza remix, hajaachia audio remix ya wimbo huo wa Komasava, bali ameachia video moja kwa moja ya remix ya ngoma hiyo. Kwa hiyo video ya original song ya Komasava nadhani itakuwa imeshawekwa kwa kapuni, sidhani kama itakuja kutoka. Audio ya wimbo wa Komasava remix ambayo Jason Derulo yupo na yenyewe pia bado haijatoka, lakini na uhakika kwamba itakuwa released anytime soon. Lakini kwa upande wa video ndo hii hapa imeshatoka. Kwa hiyo hapa ni Diamond Platnumz, Jason Derulo pamoja na Kali Harrison Shley. Hii ni Komasava Remix official music video na tuko hapa leo Trend TV kwa ajili ya kuizungumzia. Obviously utakuwa umeitazama bwana. Hili chupa ni moja kati ya video ambazo yani hauwezi ukaizoea. Umeona eh? Ni moja kati ya video ambazo unaweza ukadhania labda ametengeneza ameshuti director kutoka Marekani, lakini hapana, huyu ni director wa Kitanzania ndiye aliyeshuti hii ngoma ya Komasava. Tulimuona Diamond akiwa yuko South Africa, Ufaransa, Dubai, Marekani. Kwa hiyo huko kote kumbe ilikuwa ni kwa ajili tu ya kukusanya clips kwa ajili ya kuzichanganya katika hii video. Na kweli humu ndani mwanangu, clip bwana za video hii video bwana ina clip tofauti tofauti nyingi, location ni nyingi mno. Yani humu bwana wamechanganya haswa. Yani ni video ambayo ukifumba macho, yani ukipepesa macho tu dakika 0 kuna vitu kibao vimeshakupita. Yani ni video ambayo huyu Folex ameishuti, alafu kwenye swala la kufanya editing naona jamaa alikuwa ametuliza akili sana. Ngoma ni ndefu by the way, inakaribia almost dakika 5, maana ina dakika 4 na sekunde 50. Umeona, kwa hiyo ni wimbo mrefu sana. Na hii video wamejitahidi kwamba japokuwa wimbo ni mrefu, lakini video haichoshi. Unaelewa eh? Video ya dakika 4 na sekunde 50. Kwa kawaida tumeshazoea kwamba wimbo unakuwa na dakika 2, mbili na nusu. Lakini hii hapa bwana ina dakika 4 na sekunde 50, almost dakika 5. Yaani nili video Tanzania ni nyimbo ndefu Tanzania goma la Michael Jackson. Unaelewa Michael Jackson anakuwa anatoaga nyimbo ina dakika hata 16. Umeona? Kwa hiyo ndo mtindo huo. Kwa hiyo Folex humu ndani bwana, kwenye swala la kudirect, kwenye swala la kuedit amekata vipande vingi sana, yani kiasi kwamba unaweza ukaitazama usiboreke. Yani ni video ambayo ni ndefu lakini unaitazama na huboreki vile vile, kwa jinsi ambavyo jamaa ameonyesha ufundi, ameinvest time yake humu. Itakuwa imemgharimu Diamond pesa nyingi sana kwa sababu location ni nyingi mno humu bwana. Kuna location hizi location za China tunaweza tukawa tunaelewa kabisa kwamba ni setup au vipi bwana? Maana kuna sehemu amevaa kama wako China. Hizi ni setup tu, wanaweza kuwa wamesifanyia hivyo, lakini majangwa haya of course watakuwa walienda kweli Dubai kushuti video za jangwani. Unakumbuka walienda Dubai, kwa hiyo Dubai ndo kuna haya majangwa ya Kiarabu, mangamia nini, walienda huko kumbe kwa ajili ya kushuti. Lakini pia utakuwa umeona kuna sehemu za Kimasai, nadhani hizi kweli ni hapa hapa Tanzania, wameenda Arusha huko kushuti. Hii video imeshutiwa pia Marekani, kwa jinsi ambavyo ukitazama tu location zinajieleza, na tumepita kwenye description ya hii ngoma. Niko hapa bwana kwa ajili ya kuchambua details zote ndogo ndogo ambazo zinapatikana katika hii ngoma. Yaani hii ngoma leo tunaipindua chini juu juu chini ndani nje nje ndani, tuweze kuizungumza vizuri kabisa bwana uweze kuelewa kwamba what is going on. Bwana, hii video hawajataja location ambazo wameshutia, lakini ukitazama tu unaelewa kabisa kwamba okay, it is what it is, kwamba humu ndani bwana locations zilikuwa nyingi sana. So chupa ukiliplay tu pale inaonyesha kwanza dunia, alafu wana zoom in kuja Tanzania.
Umeelewa? Yani hii yote ni kwa ajili, nadhani walikuwa wametarget kwamba huyu msanii anatokea Bongo. Unaelewa bwana? Kwa sababu sasa hivi bwana tunaona kwamba Diamond sasa ameanza kuwa wa kimataifa, lazima tuanze kujivunia kwamba ni msanii kutoka Bongo. Kwa hiyo wame zoom in kuja Tanzania, alafu Diamond anapiga kamlozi fulani hivi. Alafu unaona Wamasai wanaanza kukimbia kama kwenda kuserebuka. Then ndo title ya wimbo Diamond Platnumz, COMASAVA, Jason Derulo na Khalil Harrison pamoja na Shley. Huo ndo utambulisho wa kwanza kabisa, wanakuonyesha kwanza pale kwamba hii bwana ni jamii ya Kimasai, yani kinyumbani zaidi yani, au vipi bwana? Alafu baada ya hapo mzee wanakuja wana zoom in Eiffel Tower. Hii Eiffel Tower, huu ni mnara ule ambao unapatikana pale Ufaransa, Paris, France huko, ambapo unaelewa kabisa kwamba hii ngoma wameshutia Paris pia na kuonyesha mazingira ya Paris, na nembo ya Paris ni Eiffel Tower. Kwa hiyo lazima waonyeshe ili ujue kabisa kwamba ni ngoma ambayo pia ina mahadhi ya Kitanzania, lakini pia vile vile Kifaransa na pamoja na mataifa mengine mengi. Lakini kitu ambacho kimebeba zaidi hii nyimbo ni hilo jina la COMASAVA ambalo ni neno la Kifaransa. How are you? Umeona bwana? Kwa hapo kuna matransition ya kufa mtu mzee, alafu wanakuja wanakuonyesha vijana wakiwa wako Sauzi, wanamuonyesha zombie stukizi, wanaonyesha yale mabasi watu wakiwa watalii wakiwa pande hizo za Ufaransa huko, alafu unakuja unaona shot ya kwanza kabisa Jason Derulo akiwa amepeana mgongo na Diamond Platnumz. Umeona balaa hilo eh? Bwana sio poa jamaa. Alafu then tunajua kabisa kwamba Jason Derulo bwana ni dancer, ni msanii ambaye anajua sana kucheza. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa, ni msanii ambaye anajua sana kucheza. Tumehesabu shots za hapa na pale humu bwana, kuna shots takriban 196. Umeona bwana eh? Hizo ni shots tu za tofauti tofauti, zile transition, yani kwamba vipande vile, sini hii, sini hii, sini hii, sini hii mpaka dakika 4 zinaisha. Kwa hiyo ni nyingi sana. Alafu then ndo wanakuja kukuonyesha Msauzi akiwa anaimba na Diamond yupo. Kwa hiyo Diamond ameonekana akiwa na almost kila msanii ambaye yupo humu ndani, lakini pia tunamuona Diamond akiwa kuna zile gestures tu, unakuta gestures ambazo unakuta Diamond tu anaangalia kamera, haimbi, afanye nini. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeongeza unyamwezi sana katika hii ngoma. Umeona bwana? Kwa hiyo it is what it is. Then Shley anaonekana hapa kwa mara ya kwanza, and then anakuja tena kuonekana mwishoni kule karibuni dakika ya 3 wakati anaingiza verse zake. Umeona bwana? Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma kali sana, transition ni nyingi na shot ni nyingi sana. Kuna shot fulani hivi ambayo Diamond ameipiga akiwa yuko Italy. Sidhani kama kuna mtu hata amenotice. Kuna shot ambayo Diamond amevaa suruali nyeusi, kofia nyeusi, amegeuzia nyuma na singlet, na mdada ambaye amevaa kuna mdada na bleach hivi. Ile bwana, ile ni Italy mzee. Huwezi ukaiona kiurahisi hiyo shot kwa sababu inapita haraka sana. Umeona? Alafu hairudiwi. Ndio maana nakwambia kwamba humu bwana shots ni nyingi kiasi kwamba kuna shots nyingine zinapigwa alafu hazirudiwi tena mpaka video inaisha. Yaani uioni tena hiyo shot, ikikupita imekupita. Umeona? Kwa hiyo kuna vipande vingi sana katika hii ngoma, kusema ule ukweli, for real for real, nimeitazama na nimeona hivyo. Umeona? Kwa hapa kuna dancers wa Diamond pia wakiwa wamevaa nguo za Kichina, kuna wa Mexico. Yaani wamejaribu kuonyesha tamaduni tofauti tofauti, Kimasai ambao ni Tanzania, wameonyesha wa Mexico, wale wakina Mariachi Band wenyewe tunawasemaga, kuna hizo za Italy, kuna South Africa, kuna wa Korea humu ndani, kulingana na jinsi ambavyo nyimbo hii inaonekana kabisa wazi imebeba jamii tofauti tofauti duniani. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo bwana, ni moja kati ya ngoma kali. Alafu kuna England pia vile vile, kama kuna sehemu kuna likofia fulani hivi la ajabu ajabu sana amelivaa Diamond, ile pale, ile ni tamaduni za England kule, Scottish fulani hivi. Umeona? So hivyo ndio mambo yalivyo. Then Jason Derulo bwana anaingia kwa, kuna binti hapa anamfungulia mlango. Jason Derulo anashuka pale, anaonyesha chino boot, kuna kiatu fulani hivi amekivaa kinauzwa 300,000 hapa Bongo. Alafu kuna binti hapa anamwekea Jason Derulo kiko mdomoni. Then ndo hapo sasa tunamuona Jason Derulo akiwa anacheza na hawa washikaji. Hawa washikaji ambao walikuwa wanacheza nao, hawa washikaji wawili ni dancers ambao walishawahi kushiriki American Got Talent, kama ushawahi kutazamaga miaka kama 9 iliyopita. Hawa jamaa wamekuwa maarufu sana na wamekuwa wakitumika sana katika video nyingi tu za ma celebrity huko mbele. Kwa hiyo ndo hawa washikaji ambao wanacheza hapa na Jason Derulo. Hawa by the way, hawa washikaji ni mapacha. Kama ulikuwa ufahamu, hawa washikaji ni matwins. Mmoja asema tu amesuka, mwingine ameachia afro. Ni madansa wazuri sana kusema ule ukweli. Umeona bwana. Kwa hiyo wapo humu ndani. Jason anatia verse zake mapema tu ili watu wasije wakaboreka nini. Jason ameingiza verse mapema kabisa baada tu ya verse chache za Diamond za awali. And then kuna shot ambayo mimi nimeipenda sana ni hii shot ambayo hii setup ambayo amekaa hapa Diamond na Jason Derulo ni moja kati ya setup kali sana. Umeona?
Moja kati ya setup kali sana. Na by the way ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba Diamond na Jason bwana hawa wote ni watu ambao wanajua sana kucheza. Of course Diamond hamfikii mshikaji kwenye kucheza kwa sababu jamaa anacheza utadhania Chris Brown, yani ni nusu ya Chris Brown. Of course Chris Brown ni mtu wa pekee, lakini Jason Derulo ni moja kati ya wasanii ambao katika dancers wakali huko Marekani basi utamtaja Chris Brown, ukachana Michael Jackson by the way. Unaweza ambao wako hai, unaweza ukamtaja Chris Brown, ukamtaja Usher Raymond, utamtaja pia Jason Derulo kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza. Kwa hiyo ni msanii mzuri, ni msanii mkali ambaye Diamond amefanya naye kazi. By the way pia humu ndani kuna mashoti yale ya Kihindi, kuna mashoti ya Uarabuni. So wameonyesha, yani wamejitahidi sana Japan, Korea, China. Yani wamejitahidi kukopu the way ambavyo nyimbo imegusa lugha tofauti tofauti na yeye pia wamepita humo humo. Umeona bwana. So kitu kingine ambacho kinakuja kinakushtua kidogo katika hii video ukiangalia ni ile shot ambayo anaingia Shley ya mwisho ile. Pale unaona kama vile unaweza kuhisi labda video imekwama, lakini sio kwamba video imekwama mzee, ndo anaingia Shley pale. Ilikuwa ni moja kati ya ubunifu wa hali ya juu pia wameweka. So all in all ni kwamba video hii katika max 100 naipa 99. Yani katika max 100 naipa 99. Yani kwamba ni moja kati ya video kali sana. Unaona dakika 4 zinaisha bila hata wewe mwenyewe kutambua. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Kama umeicheki COMASAVA, tuambie umeichukuliaje, unaizungumziaje, unahisi kwamba hii ni moja kati ya ngoma ambayo itamtambulisha Diamond kimataifa zaidi. Grammy mwaka huu Tanzania tutakuwa nominated kupitia ngoma hii. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.